Naitwa Sheila wa Sheila Bakery. Tunapatikana Buzuruga stendi, stendi ya zamani ya mabasi yalikuwa yakienda Musoma. Katika bakery yetu tunazalisha mikate, tuna maandazi, tuna bites za aina mbalimbali, tuna keki pamoja na yaani bites ziko nyingi mbalimbali tu, ziko nyingi sana ambazo tunazalisha kwa ubora kabisa yani. Kawaida upishi ni sayansi. Kama mapishi ni sayansi, lazima kila kitu balance. Kwa bidhaa zetu ubora wake kwamba tunazingatia ubora, tunazingatia kila kinachokuwepo katika mchanganyiko wa kile tunachokizalisha kinakuwa kwa kiasi. Bidhaa ambazo mtu yoyote ambaye ana changamoto za kiafya pia anaweza kala. Kwa mfano tunatumia sukari kwenye keki. Ukila keki yetu sisi haina sukari nyingi sana. Kwa hiyo hata kama mtu ana changamoto za kiafya hapaswi kula sukari, kwa kiasi kidogo pia anaweza kala. Mpaka hapa tulipo ni kwa sababu ya mapokezi mazuri ambayo tumepatiwa na jamii. Bidhaa za Sheila Bakery zinafanya vizuri sokoni, tukianzia mikate, keki, tunapata pia oda za kutosha. Tuko vizuri na zinapatikana kila sehemu katika mkoa wa Mwanza. Supermarkets nyingi utakutana na mikate, utakutana na maandazi. Lakini kama unavyoona tuna oda nyingi za keki pia, na hizi hapa zimeshatengenezwa. Si kwetu bidhaa zetu ziko vizuri. Kwa upande wa mikate tunafika mpaka Musoma. Lakini keki pia ni mara chache, lakini tunafika. Tunafika mikoani, mikoa yote ambayo iko pembezoni mwa kanda ya Ziwa, mikoa ya kanda ya Ziwa tunasafirisha na watu wanapokea keki zao bila shida yoyote. Changamoto zipo. Changamoto zipo, lakini tunakabiliana nazo. Let's say labda tunapata product ambazo sisi tunatumia katika kutengeneza bidhaa za Sheila. Sawa? Kabla ya kufika lazima tuzikague. Tusipozikagua lazima tupate changamoto. Kuanzia expiry dates, labda zimetoka kule zikotoka zimehifadhiwa sehemu nzuri na salama. Tusipoangalia vizuri tunapata changamoto. Kwa hiyo hizo ni changamoto ndogo ndogo ambazo tunakabiliana nazo, kwa sababu tayari ukishapewa mafunzo una uwezo wa kupambana nazo. Njia moja kubwa kabisa yani ni usajili. Sheila Bakery tayari imeshasajiliwa na BRELA. Tuna jina la biashara, jina ambalo hakuna mtu ambaye anaweza kulitumia isipokuwa sisi tu. Sasa na kama ikitokea basi tutafuata sheria, lakini kila kitu kiko sawa. Tayari serikali imeshafanya Mwanza kuwa kituo cha biashara za Afrika Mashariki. Kwa hiyo kama tayari imeshakuwa kituo, maanake wanatakiwa serikali iwekeze zaidi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, sisi ambao tuna viwanda vidogo, ili tuweze kukua zaidi. Let's say labda kushiriki maonyesho, sisi sidhani kama tumefikiwa, lakini kama tukifikiwa tukionyesha bidhaa zetu, maanake tutatanuka zaidi. Wito wangu kwa jamii ni kwamba waendelee kutusapoti, waendelee kupenda bidhaa za Sheila ambazo zinazalishwa nchini kwetu kuliko kutumia bidhaa za nje. Sidhani kama kuna mama hataki kujishughulisha, ila hawajapewa fursa. Lakini hata kama hujapewa fursa unatakiwa kuitafuta. Kwa hiyo ninachoweza kuwaambia wapambane, watafute fursa pale zilipo. Biashara ziko nyingi sana. Changamoto zipo, ni kitu cha kawaida, hauwezi kukua bila changamoto. Kwa hiyo ni namna tu wewe mwenyewe utakavyojiweka katika kupambana na maisha yako. Hilo tu.